Na mtazamaji wa Umela Media, shukrani za kutosha sana kwa kuendelea kutufuatilia kile inapokuwa inaitwa leo, na nimekusogezea habari kutokea ndani ya Young Africans ambao kwa hivi sasa wanaendelea kujifua kwa ajili ya mechi ya marejeano dhidi ya Asas kutokea pale Djibouti, ikiwa ni michuano ya klabu bingwa barani Afrika, mechi ambayo inakwenda kufanyika wikendi hii ndani ya uwanja wa Azam Complex Dar es Salaam Tanzania, ikiwa Young Africans ndio mwenyeji wa mchezo huo. Sasa mechi ya awali Young Africans walifanikiwa kuibuka na ushindi wa bao 2-0 mbele ya Asas Djibouti, na hivi sasa wanatafuta draw ama ushindi wa namna yoyote ile ili waweze kufanikiwa kwenda mbele kwenye michuano hiyo ya klabu bingwa barani Afrika. Swali linalobaki ni kwamba Young Africans atatoboa ama Asas watafanikiwa kupindua meza. Kutokana na hilo, afisa habari wa Young Africans Ali Kamwe amejitokeza na kuweka wazi kwamba wanatambua kwamba Asas ni timu ambayo na yenyewe inahitaji kusonga mbele kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika, na ili waweze kwenda mbele ni lazima waifunge Young Africans kwa aggregate ambayo itawatofautisha kwa bao moja. Maana yake wanahitaji ushindi wa bao 3-0 ili waweze kuitoa Young Africans, jambo ambalo wao hawawezi kulikubali. Kamwe ameeleza wazi kwamba kikosi kipo tayari kwa ajili ya kuivaa Asas, na hamu yao katika msimu huu ni kuhakikisha kwamba wanaweka rekodi kwenye michuano ya klabu bingwa barani Afrika kuweza kufika hatua ambayo Young Africans haijawahi kufika tokea ilivyokuwa imeanzishwa. Na ni wazi kwamba Yanga kwa sasa ni klabu kubwa barani Afrika mara baada ya kuwa wamefika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika kwa msimu uliopita mwaka 2022 2023, na sasa 2023 2024 wameangukia kwenye klabu bingwa barani Afrika, sehemu ambayo kwa namna moja ama nyingine wanahitaji ushindi ili kusonga kwenye hatua inayofuata. Kocha Miguel Gamondi ameendelea kuthibitisha kwamba yeye ni kocha bora ndani ya Young Africans kutokana na matokeo ambayo amekuwa akiyapata tokea aanze kufundisha klabu hiyo. Swali linalobaki, kitendawili cha Young Africans kusonga mbele, Asas watakizuia kisiteguliwe ama Yanga tayari jibu analo?